Na mtazamaji wa Shutikali TV, hapa tuko na comedian huyu hapa Black Pass, na nahisi watu wengi wanamfahamu, na hapa tutazungumzia kuhusiana na mambo ya michezo, mchezo wa Simba ambao atakaocheza kimataifa. Na yeye nimemuuliza mara ya kwanza akaniambia kwamba ni shabiki wa Simba, kwa nikaona sio vibaya nikaweza kuchukua lolote kutoka kwake. Habari yako Black Pass?
Eh?
Habari yako?
Basi kid. Basi labda shida.
Umekunywa chai?
Abedi acha.
Wewe sababu mweusi ndio maana hakutaki.
Yaani da. Ila sawa kababu ya kurudia ida tatizo.
Asante sana. Haya, hivi hii idea ya kujifanya ujisikii vizuri, kwa hiyo usikii vizuri au kwanza imekuja kujaje idea kwamba usikii vizuri?
Ah, hiyo idea ilitoka kwa kijana mmoja anaitwa Sile. Sile ndo aliweza kutoa hilo wazo na mimi ndo nikafanya liweze kuwa wazo endelevu.
Na je, ulivyoliona kwa Watanzania, mapokezi yako mwenyewe umejisikiaje na ulivyolianzisha mpaka leo ulipofikia?
Wamelipokea vizuri kwa kweli, wanapenda, wamependa ninachokifanya.
Je, labda kupitia hii ambayo unajifanya kama vile usikii vizuri, kuna namna nyingine yoyote unaweza kutuletea kitu kingine kipya tofauti na hichi?
Naweza mimi ni msanii, naweza kuvaa uhusika wa tofauti tofauti, lakini niliamua kuleta hii ili kuweza kuleta utofauti.
Labda sasa tuelekee sasa katika mambo ya michezo sasa. Wewe bwana umeniambia kwamba ni shabiki wa Simba,
Kabisa. Babu yangu Simba, baba yangu Simba, mimi Simba.
ambaye ni mchezo wa kimataifa. Labda wewe kwako mchezo huu unauzungumzaje na jinsi unavyoiona Simba yako jinsi ilivyo?
Ah, we lazima tuchukue ushindi. Simba tena, ushasema Simba.
Sawa, ushindi, lakini sasa unakumbuka juma lililopita mlikuwa mmecheza na nani? Mlikuwa mmecheza na Lipuli na mkaweza kutoka sare. Sasa Lipuli tu mnatoka nao sare, watu wamepanda ndege kuja hapa kweli watakubali mtoboe kweli?
Siku hazifanani na pia matokeo ni matokeo. Kwenye kucheza kuna kushinda na pia vile vile kuna kushindwa. Ila unapofanya kitu alafu kikawa kimetokea kitu tofauti na ulivyotarajia, ina maana unakuwa umejipanga zaidi kwa ajili ya kitu kinachokuja. Kwa maana kitu kinachokuja ni kesho. Hivyo Simba tuko
Kwanza unaendaga uwanjani wewe?
mara moja moja sana. Muda mwingi huwa naangalia kupitia TV.
Au ndio wale watu wa pressure wakija uwanjani wanaanguka?
So watu wa pressure, yani mpinzani akiwa amekaa pembeni yangu akishabikia konzi, anakula konzi. Kwa hiyo ili asile makonzi inabidi tu mimi nikae zangu nyumbani, kwa sababu watu wengine wanakera. Anashabikia mpaka anakusukuma, alafu ukiangalia timu pinzani wewe unamlamba kitu.
So unaonekana mkorofi sana.
Ah, mimi sio mkorofi.
Sasa kila kitu unamramba, mpinzani wako unamramba.
Ah, panapobidi vitu vingine vinakera. Yaani mtu anaona wewe konzi unakula konzi.
Okay, wewe unaniambia katika wachezaji wako wa Simba wawili ambao unawakubali, ambao unaona kwamba ukiwaona siku wanacheza mechi Simba ikicheza na wao wakiwa wapo basi unajisikia vizuri.
Mimi nawapenda wote. Wachezaji wa Simba mimi nawapenda wote na wakubali wote.
Hebu nitajie wawili.
Kuna Okwi, kuna Salama.
Asante, asante. Ni Salamba. Salamba.
Kwani nimesemaje?
Nimesema Salama.
Hapana, nimesema Salamba.
Nimekwambia mkorofi.
Wewe usikii siku hizi.
Kwa hiyo umeniambukiza au vipi? Asante sana. Labda unawaambia nini mashabiki wa Simba? Na tunaona sasa hivi Simba kwenye ligi anaongoza Azam, anakuja Yanga alafu anafuatia Simba. Labda unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanatumaini mazuri kupitia klabu yao ya Simba kama wewe?
Kwa kweli nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, shabiki kama mimi wa Simba na mashabiki wenzangu, tusiweze kukata tamaa, sawa. Na kesho naamini ushindi ni wa kwetu. Na hata kama ikitokea kwa bahati mbaya pia mchezo, kwa sababu mchezo ni changamoto, ikawa sio ya kwetu, basi tusiweze kukata tamaa na wala si tuamagi timu. Tunakomaa.
Labda kesho unahisi ni magoli mangapi ambao unafikiria kichwani mwako kwa haraka haraka hivi kawaida?
Kwa upesi upesi. We acha tu watu watalia. Wasije akasema Black Pass alikuwa anajua nini mengi. Tunaweza tukabutua hata matano au manne.